Anafunga ndoa yake ya sita, tuseme kama sio ya saba, na lengo kubwa ni kuonyesha kwamba sisi wote tumefurahishwa na kuona anaingia kwenye mahusiano ya mke na mume akiwa na mke wake kutoka Nigeria. That is.
Pengine hasa nataka nisikie comment yako, hasa maneno yamekuwa ni mengi sana, jinsi ndoa zimekuwa ni nyingi pia. Nataka nisikie utofauti wa harusi hii pia na ambazo pia zimefanyika, utofauti ukoje hasa?
Wewe mwenyewe tofauti unaoona ni harusi ambayo imeunganisha nchi mbili, imeteka Nigeria na sasa ni zamu ya kuiteka Tanzania pia. Hapa ilifanyika ikaenda Nigeria, imerudi, ina hekaheka nyingi na ni harusi ya msanii ambaye yuko kwenye peak this time around. Kwa ni harusi ambayo macho mengi yanaangalia kwenye hiyo harusi.
Harusi ya Nigeria, Diamond alifanya mambo mengi sana, kama kumwaga pesa, kuwapa pia wana polisi wale, baadaye mambo yakawa ni mengi pia. Pengine Tanzania, wewe ni mtu wa karibu na Diamond, tutegemee yapi hasa bwana?
Mimi siwezi kumtabiri Diamond. Diamond ni mtu ambaye anafanya maamuzi yake yeye mwenyewe binafsi. Ni mtu ambaye anaweza kufanya chochote anachokitaka kwa sababu kama hela anazo. Juzi tu nilikuwa nimeona anakaribia gunia 2 za dola ambayo ni dola tupu. Na this time around hata ukiangalia hata walikuwa wanajaribu kucompete na Diamond Platnumz, this time wote wamerudi nyuma, wamekubali kwamba yeye ni mkubwa, wao ni mabwana wadogo. Na ndio maana umeona kuna wengine wameunganika watatu, wimbo mmoja, wako watatu na hakuna chochote kilichotokea. Kwa tafsiri hiyo ni kwamba Diamond Platnumz kashashindikana katika level hii. Kwa maamuzi yake anaweza kuyafanya hapo. Anaweza akaamua kuja na magari akagawa magari, anaweza akagawa hela, anaweza kufanya chochote. Ana viwanja Diamond Kigamboni, amenunua viwanja karibia heka sijui 40 na ngapi. Anaweza akaamua kugawa viwanja. Kwa hiyo ni yeye atakavyoamua ni kitu gani anataka kukifanya katika hii harusi. So namsubiria hapa, na mimi kama unavyonijua siingii mpaka aingie. Namsubiria kwa sababu nimeacha msafara ndio unatoka kwake Mbezi. Kwa nadhani baada ya dakika chache Diamond atakuwepo hapa.
Wewe kama wewe Baba Levo umejipanga vipi pia kumsupport msanii mwenzako Jux?
Mimi si ndio maana nimekuja hapa, nimetoka Dodoma, nilikuwa kwenye, mimi ni mgombea kumbuka, nimtiania chama changu cha Mapinduzi leo kilikuwa Dodoma, tumefanya Dodoma, nimekimbia, nimepanda ndege ya jioni, nimekuja hapa kwa ajili ya kuja kumuona Jux. Asubuhi naondoka tena narudi Dodoma kwa ajili ya kwenda kusubiria ilani ya Chama cha Mapinduzi. So nadhani umeona jinsi ambavyo nimemheshimu. Nimetumia gharama kubwa ili kuweza kufanikisha kuhudhuria kwenye harusi yake.
Sasa kuna siku za kwanza kabisa wakati harusi inaanza heka heka, uliwahi kumposti Mama Ruby na ukasema kwamba matukio kama haya na wewe ufanye jambo lako. Pengine tutegemee huu mwaka pia ndugu mgombea.
Yeah. Hata Mama Ruby pia anakuja leo hapa kwa mara ya kwanza, mtamuona hapa anakuja kwa ajili ya kushuhudia harusi ya Jux. Ni mambo ya wanawake, unadhani unayajua. Alijitengeneza nyumbani, mtoto akaleta eka eka, akavivuruga vyote. Kwa hiyo ameanza upya. Na mimi sasa siwezi kukaa namsubiria Mama Ruby mpaka amalize kufanya makeup upya, kufanya vitu vyake vipya. Kwa hiyo nimesema nitangulie, yeye akimaliza atakuja na nitampokea na tutakuja hapa tutaongea pamoja.
Sasa umewataja watatu hapo Baba Levo, na wakati wanaachia ngoma yao
Wote watatu wamefanya ngoma ya pamoja, nadhani mnajua.
wakati wanaachia ngoma yao ukasema wafungue bendi.
Wangeanzisha bendi ili kupambana vizuri na Lukuga, lakini kwa hivi mmoja mmoja ishashindikana.
Unahisi wametoa ule wimbo kwa mashindano?
Sidhani kama inaweza kuwa ni kawaida. Wake ni kama bendi FM Academia wako wamejirundika wote, lakini wimbo kwa kweli nimeshangaa sana kuona wimbo haujafanya vizuri kama vile ambavyo ulitarajiwa.
Okay, pengine labda Salama kwa namba moja na Barnaba ndio sababu ya wao attention yao ya Harmonize, Rayvanny na Marioo kushinda kuitoa pale juu.
Ya nadhani mimi mwenyewe nafikiria hilo. Yeah.
Na kwenye platforms huko.
Na pia
Platform, angalia kama numbers hamna, hawajamtoa namba moja trend. Ukiangalia nilikuwa naangalia jana kwenye nini mnaita TikTok, sijui vitu gani gani, mwenye numbers nyingi kwenye TikTok kwa zile challenge ni Marioo peke yake, lakini hao wengine ndugu yangu Hamo pamoja na Ray haikwenda vizuri.
Baba Levo baada ya Diamond Platnumz kwenda kufanya show kule Uganda ya Kofi, wana wasanii wa Uganda wamelalamika sana, kwa nini Diamond Platnumz analipwa hela nyingi kuliko wasanii wa ndani? Hii imekaa vipi?
Yeah, wasanii wa Uganda wanalalamika kwamba Diamonds analipwa hela nyingi kuliko wao, na wakati wao hawaiangalii thamani yao na thamani ya Diamond ni vitu viwili tofauti. Kwa kivyo vyote vile Diamond Platnumz kwenda kufanya show sehemu, nauli peke yake ya kumpeleka ni private jet ambayo ni dola laki. Kwa milioni 300 kwanza uwe nayo ya kumsafirisha. Sijui kama mnanielewa.
Sawa sawa.
Uwe na milioni 300 ya kumsafirisha kwa sababu dola 100,000 ni milioni 260 na kitu karibia. Sijui kama unanielewa. Bado vibali si vitu gani gani, kwa ni milioni 300 ya kumsafirisha kuja kwenye nchi yako. And then akifika hapo umlipe hela yake. Sasa huwezi kumlipa Eti mtu umemlipa milioni 50 adai private jet. Ina maana atakuwa private jet ina hela nyingi kuliko yeye malipo yake yeye. Kwa umlipe, ulipie private jet alafu uje Diamond umlipe kama yeye ni dola 700,000, dola 700,000 ni karibia milioni 160, bilioni 1.6. Umlipe ili aje perform kwenye nanili yako. So that is, na wao watalalamika, wasanii wa hapa watalalamika, lakini Diamond Platnumz thamani aliyoitengeneza ni kubwa kuliko hayo malalamishi yao. Kwa lazima wakubali, muda ufike wakubali.
Okay, sawa.
Hongera pia Baba Levo.
Na tumeona kwamba Jux anaendelea katika maisha haya ya kuwa na mke wake.
Tumeona
Wewe kama kaka na umeishi kwa muda mrefu na mashabiki, naomba utoe hata maelekezo.
Mimi naoa, si nishakwambia namuoa Mama Ruby na wewe. Nishasema naoa mtangazaji, alafu ukiuliza maswali usio unatafuna bigiji.
sawa Baba Levo,
Unatakiwa unatulia, unauliza maswali.
Ungetoa
Baba Levo hongera
Pia usiongee na
hata
sana.
wenzako ukiwa unatafuna bigiji.
maelekezo kidogo.
Hongera sana Baba Levo.
Eh.
Ungetoa hata maelekezo kidogo ya kumshauri Jux.
Tangia wiki hii imeanza na iliyopita Kigoma imeonekana ukifanya vizuri sana.
Bana.
Bwana tulia basi mwanangu.
Huyu ametoka wapi? Hapa ameshika bike ya 7 Media. Ni nani kampa? Nani kampa 7 Media?
Sawa. Sawa.
Eh.
Matarajio yamekuwa makubwa sana kwako Kigoma. Support imekuwa kubwa sana kwa wakazi wa kule, na tumeshangaza kuona umeingia na chama ambacho hakikuwa ukiwa unafanya ukiwepo zamani, sasa hivi kwa CCM na of course wamekupokea vyema sana.
Yeah.
Unafarajika kwa namna gani kwa kiasi hicho, na sijui umejipanga vipi vya Baba Levo kwenye hilo?
Chama cha Mapinduzi bado hakijapiga kipenga cha watu kuweza kuchukua fomu. Sasa hivi tunatia nia, ni kutia nia peke yake ambao kila mtu ameonyesha nia yake. Mimi nimeonyesha nia kugombea jimbo la Kigoma mjini, lakini ninachoamini ni kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa, kina viongozi wengi ambao wana nafasi ya kuweza kukiwakilisha. Mimi nawaahidi na leo hii mic zote hapa mzionyeshe, kama Chama cha Mapinduzi kikitokea kikanipa nafasi, wajumbe wakaniamini, wakaja wakanipa nafasi mimi ya kugombea jimbo la Kigoma mjini, upinzani wangu atakuwa ni Zitto Kabwe. Na waambieni hapa kwenye maiki hizi, Zitto Kabwe hatoshinda kituo cha kupiga kura hata kimoja. Sio kushinda uchaguzi, kushinda kituo. Kama vituo vitakuwa viko 170, nitashinda vituo vyote 170. Na sababu ziko wazi, ikifika muda tutaambiana, tutaongea. Lakini nawaambia, narudia tena, kama Chama cha Mapinduzi CCM, wajumbe wakaniamini, wakanipa nafasi ya kugombea jimbo la Kigoma mjini, mpinzani wangu atakuwa ni Zitto Kabwe. Zitto Kabwe hawezi kushinda kituo hata kimoja. Babangu nadhani kafika. So Diamond huyu.
Naona na Simba umefika. Okay.
Na pia Baba Levo Levo pia.
Simba au Baba Levo ni Diamond.
Lukuga.